Hey guys, as a big brother, as a host, and as a fellow East African and as a fellow artist, I want to say sorry, man. A lot has happened, but I was wrong in a lot of it.
We're brothers and love, man. Always love, man. Nobody's perfect.
Sorry.
Love, man, brother. Appreciate. Nobody's perfect, man. Love, man. Appreciate.
Thanks, man. I'm sorry, bro.
Appreciate, man. Love. Peace.
Mapema leo nilikusogezea story ambayo ilikuwa inamuhusu HARMONIZE pamoja na ERIC OMOND, na HARMONIZE alikuwa amewekwa kituo cha polisi cha huko Nairobi, na sababu nilikwambia hapo, sababu ilikuwa ni HARMONIZE kushindwa kuperform kwa kuimba kwa dakika moja tu, lakini pia tetesi zingine zikasambaa kwamba ERIC OMOND amepigwa na HARMONIZE ngumi ya mdomoni, na ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana. Watu wa Kenya wameweza kuripoti, lakini sisi pia tuliweza kukuripotia hapo kupitia Bongo Touch, and of course utakuwa ulifurahia kuona kile ambacho kinaendelea, na mwisho wa siku tukakwambia HARMONIZE ameweza kuachiwa huru, na baada ya kuachiwa tukamwona HARMONIZE kapiga picha na baadhi ya wanajeshi wa huko Kenya. So video ambayo nimekuwekea hapo mwanzo kama unavyoitizama pia ni video ambayo inamuonyesha ERIC OMOND pamoja na HARMONIZE wakiwa pamoja, wamesameana and things are going better, yani vitu viko vizuri kabisa na inaonekana wana furaha kabisa. So maswali mengi yamekuwa ni kweli wamesameana na wanaelekea Mombasa, wako kwenye ndege, wamekaa siti moja na hapo wanazungumza na wanaweka sawa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini kile ambacho pia kimetokea. ERIC OMOND kamuomba msamaha HARMONIZE na inaonekana wamesameana kama unavyoona video, wako na furaha na vitu kama hivyo. So imekuwa ni tension kubwa sana, wengi wamekuwa wakijiuliza labda ni kiki, walikuwa wanataka kutrend na vitu kama hivyo. Kila mmoja amekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na baada ya hii video kuweza kukua ni kubwa sana kwamba HARMONIZE kampiga ERIC OMOND, lakini pia ERIC OMOND kamshtaki HARMONIZE baada ya kushindwa kufanya performance, na kuna baadhi ya watu ambao walijitokeza kutoa mashtaka mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimetokea, na HARMONIZE aliweza kuweka wazi akasema kwamba yeye bwana hakuitwa kwa ajili ya kufanya performance, ila aliitwa kwa ajili ya kufanya special appearance, na ni moja kati ya kitu ambacho wasanii wengi wanafanya sana, special appearance na vitu kama hivyo. So kwa HARMONIZE kuonekana kama ameshindwa kufanya performance imechafua sana mashabiki wake wengi walikuwa wanajiuliza na maswali mengi sana, kwa nini HARMONIZE ameshindwa tu kuperform, na kwa nini HARMONIZE ni msanii mkubwa kiasi hiko anashindwa kufanya vitu ambavyo ni vya msingi, alafu then tunaona amewekwa polisi na vitu kama hivyo. So ni moja kati ya jambo ambalo lilikuwa na maswali mengi sana, lakini kitu ambacho kinaendelea kwa sasa tunaona HARMONIZE pamoja na ERIC OMOND wamesameana na ERIC OMOND kamuomba msamaha HARMONIZE. Kwa hiyo vitu viko sawa sasa. ERIC OMOND pamoja na HARMONIZE wako salama kabisa na wanaenda kufanya show yao Mombasa. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho tuseme ni blessed, tuwape hongera kwa kama ni drama ambayo wameifanya, ni drama kubwa sana, lakini kama ni ukweli basi vitu hivyo havipaswi kujirudia tena kwa hawa wasanii ambao wamekuwa ni wakubwa sana na wamekuwa ni kioo cha jamii, kwa sababu kuna vijana wengi sana ambao wanaendelea kufanya muziki na wanatamani kufika kwenye level zao. I go by the name JSC, hapa ndo sehemu sahihi ya kupata update, na mara nyingi tunakusogezea kile ambacho unastahili kukipata. So subscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram kama Bongo Touch.